Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, ninapenda tena nikualike, nikukaribishe katika kipindi chetu pendwa cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Neno letu la mwaka huu linasema uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Lakini leo tunaendelea kujifunza somo letu ambalo tumeanza vipindi viwili vilivyotangulia. Nifanyeje ili niweze kuvua nafsi? Nifanyeje ili niweze kuvua nafsi? Tulisema mambo matano ambayo kwa hayo tunaweza kuvua nafsi. Jambo la kwanza tulisema ni lazima kujitambua. Ujitambue ya kwamba wewe ni nani, mimi ni nani, na kwa nini Mungu aliniokoa. Kwa nini Mungu aliniokoa? Kwa nini asiwaokoe wengine? Kwa nini mimi aniokoe? Wako watu wengi ambao ameokolewa katikati ya familia, yuko peke yake. Mungu alipokuokoa alikuona ya kwamba unafaa kuwa chombo chake, alikuona ya kwamba unaweza kusimama kama nguzo na kama kuhani wa familia, na ukawaleta ndugu zako kwa Kristo na ukawaleta wengine kwa Kristo. Paulo anasema Mungu alimuokoa. Alikuwa hafai, alikuwa ni mtu mbaya, lakini Mungu alimuokoa. Lakini anasema Mungu aliniokoa iwe niwe mwalimu, niwe mtume na kisha niwe nabii. Yeye ni nabii, yeye ni mwalimu, lakini pia ni mtume. Lakini Paulo anamwambia Timotheo, timiza huduma yako, timiza huduma yako. Kwa hiyo Mungu alikuokoa kwa sababu ukijua kwa nini Mungu alikuokoa, ni lazima uweze kutumika sawasawa, uwe mwaminifu katika kile ambacho Mungu alikuokoa. Kwa hiyo unapaswa kujitambua. Unapaswa kujitambua. Tulisoma katika waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 9, hatutarudia, na waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 16, kujitambua. Neno la pili tukasema kujikubali, kujikubali, kujikubali. Ukubali kwamba hivyo ulivyo ndio hivyo Mungu amekuokoa, amekupenda, amekuchagua na amekuita. Amekuita. Kwa hiyo unapaswa kujikubali. Ukijikubali utampa Mungu nafasi ya kukutumia. Na katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2 Biblia inasema mtu na atuhesabu hivi. Mtu na atuhesabu hivi ya kwamba sisi tu watumishi wa Mungu. Lakini katika waraka wa pili wa Timotheo mstari wa pili mlango wa pili mstari wa 15 Biblia inasema jitahidi kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Hii ni kujikubali ya kwamba hivi ndivyo ulivyo na hivi ndivyo Mungu alivyokuita na anataka kukutumia kama ulivyo. Neno la tatu ni kutii. Yaani kutii kile ambacho Mungu anakuagiza kufanya. Tukumbuke ya kwamba kazi hii tunayofanya sio yetu, ina mwenyewe na mwenyewe ni Mungu. Tuko hapa duniani kwa sababu ya kumwakilisha Mungu. Na kama tunamwakilisha Mungu, tunatakiwa kufanya kile ambacho Mungu anatuagiza tufanye. Mpendwa msikilizaji, ukitaka kufaulu kutenda kazi pamoja na Mungu, usibinafsishe huduma. Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure, usibinafsishe. Hiyo kazi ni ya Mungu, amekuamini, amekukubali, amekuweka kwa niaba yake. Ukiona katika Luka 10 mstari wa 2 mpaka 19 unaona ya kwamba Yesu aliwaagiza wanafunzi wake, aliwaweka katika wale 70 wawili wawili waende kila mahali ambako alikusudia kwenda mwenyewe. Inaonyesha jinsi ya kwamba wao walitumwa kumwakilisha yeye. Kwa hiyo unapomwakilisha Mungu ni vizuri ujue anataka ufanye nini na ufanye kwa niaba yake. Kufanya kwa niaba yake maana yake unamwambia Yesu, twende na wewe kule unakonituma, twende nikupeleke ukafanye hiyo kazi. Neno la nne ni kuchukua hatua.
na kwenda kufanya kile ambacho Mungu amekutuma ufanye. Kuchukua hatua kwenda kufanya kile ambacho Mungu amekutuma ufanye. Katika Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3 kuna mambo ambayo Mungu anataka tufanye tunapoenda katika huduma. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3, naomba unisomee. Hii ndio jambo la nne ambalo linasema ni kuchukua hatua na kwenda.
Isaya 61
Sura mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, hilo ndio jambo la kwanza ambalo Mungu anataka twende tukafanye.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Kuna watu wamevunjika moyo, wamejeruhiwa, wana majeraha, adui amewajeruhi kupitia watu, watu wa karibu, watu wa mbali, wapendwa. Hawa watu wanahitaji kugangwa. Wamevunjika moyo, wamekaa chini, wamekata tamaa. Mungu ametutia mafuta, neno la pili, tuweze kuwaganga waliovunjika moyo.
kuwatangazia mateka uhuru wao,
Kuna watu ambao ni mateka, adui amewaweka lock up, adui amewafunga katika magereza na mashimo, na hao nao Mungu ametutuma tukawatoe kwenye hayo magereza.
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Habari za uhuru wao tunatakiwa tuwaambie wanatokaje kwenye magereza. Mungu ametuweka na ametutia mafuta tuwaeleweshe ni jinsi gani ya kutoka kwenye magereza na wafanyeje ili shetani asiwaweke tena kwenye magereza. Hii ndio kazi ambayo Mungu ametutuma.
Mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, ya kwamba wakati wa Mungu uliokubaliwa ni sasa, ni wakati huu Mungu anaweza kuwaponya, Mungu anaweza kuwafungua, Mungu anaweza kuwaganga, na Mungu anaweza kuwatoa katika mashimo na katika magereza.
na siku ya kisasi cha Mungu wetu,
Tuendelee. Ya kwamba Mungu anaweza kulipiza kisasi juu ya maadui zetu. Wengi wanajitahidi kulipiza kisasi wenyewe na inawafanya waendelee kukaa katika magereza. Kwamba huyu amenikosea, amenitendea hivi, jino kwa jino ataniona, nitamkomesha, nitamfanya hili na hili na hili. Hawa watu wanatakiwa wafundishwe ya kwamba kisasi ni juu ya Mungu. Mungu ametuagiza tuwasamehe watu 7 mara 70 kwa siku, tuwaachilie watu, maana kisasi ni juu ya Bwana. Lazima tuwatangazie ya kwamba tunapoishi katika dunia hii si kazi yetu kulipiza kisasi, lakini tunapaswa tuwapende maadui zetu na tuwabariki wale ambao wanatuudhi.
kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni.
Endelea. Kuwafariji wote waliao. Biblia inasema na kuwapa taji ya maua badala ya majivu. Watu wengi wanahitaji faraja, lakini hakuna mtu atakayewapa faraja. Ni mimi na wewe ambaye Mungu ametuokoa na kamimina mafuta ya Roho Mtakatifu juu yetu ili tuwaendee. Hatua ya tano ni kujitoa. Nilieleza sana ya kwamba pasipo kujitoa huwezi kuleta mavuno katika ghala ya Mungu. Pasipo kujitoa huwezi kuvua nafsi hata moja. Kwa nini ninasema kujitoa? Ni kwa sababu dunia tumejaa na mambo mengi. Kila mtu anakimbizana na mambo ya maisha yake, mambo ya familia yake, kuongeza kipato. Kwa hiyo unakuta ya kwamba nafasi ya kufanya kazi ya huduma, nafasi ya kufanya kazi ya wito haipo. Ni lazima wewe ujitoe, ujitoe na uipe nafasi. Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili hatutasoma. Huu ndio mstari tuliousimamia. Itoeni miili yenu iwe dhabihu, iwe sadaka inayompendeza Mungu. Biblia inasema na hii ndio ibada yenu yenye maana, na wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, makamilifu, ya kumpendeza. Usipojitoa na ukageuzwa, hakuna jinsi unaweza kufanya mapenzi ya Mungu, hakuna jinsi unaweza kuyajua mapenzi ya Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu ni kuleta roho moja, kuleta nafsi moja katika ufalme wa Mungu. Hayo ndio mapenzi ya Mungu, na hapo ni lazima kujitoa. Hayo ndio mambo matano ambayo tukiwa tumeyakamilisha katika maisha yetu na kuyashika, tutaweza kuvua nafsi au tutaweza kumletea Mungu mavuno. Lakini tukasoma Marko 12 mstari wa 30 inayosema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Unaweza ukampenda Mungu, lakini kiwango cha upendo ambao Mungu anauhitaji ni upendo ambao utampenda kwa moyo wako wote, ni upendo ambao utampenda kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Haya tuliangalia vizuri sana huko kumpenda Mungu kunakaaje, na nisingependa kurudia. Lakini kipindi kilichopita tukaangalia muda. Muda tulio nao ni wakati gani unaotupasa sisi kuvua nafsi. Tukasoma Yohana 9 mstari wa 4 na wa 5. Ninaomba turudie alafu twende tukamalizie kule tulikokuwa tunaelekea. Yohana 9 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Yohana 9:4 mpaka 5. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Kazi zake Bwana au kuvua nafsi tunatakiwa tufanye leo. Nikasema jana imekwisha kupita na haitarudi. Uliofanikiwa kuyafanya jana, basi kama hukukamilisha jana hairudi. Kesho hatujui, tulionayo ni leo. Na Biblia inasema imetupasa kuvua nafsi now, sasa, now, sasa, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kutenda kazi. Asipoweza mtu kufanya kazi. Paulo anasema nikiwa kijana nilikwenda huku na kule, lakini sasa ni mzee, siwezi kukimbizana, watanifunga, watanipeleka kokote wanapotaka. Hiyo ni habari ya kesho, lakini leo nina nafasi. Biblia inasema kila mtu mtaua amuombe Mungu wakati unapopatikana. Wakati unapopatikana ni nafasi hii ya sasa ulionayo. Anasema hakika maji ya gharikapo, maji makubwa ya gharikapo hayatanipata mimi. Ana maana ya kwamba tunatakiwa kufanya kazi na tuwe na akiba mpaka ya maombi, mpaka ya maombi. Leo hii tuna mfungo wa siku 7. Sasa alafu kuna baridi. Ni vijana wenye nguvu, ni wao wanaoweza kustahimili na kufunga wakati huu. Lakini wale ambao umri umeenda, miili imechoka, baridi kidogo inawaumiza, atajaribu kuweka na maji ya moto kwenye mfungo, vikishindikana atatafuta hata na kikombe cha kahawa. Tumtafute Bwana wakati unapopatikana. Wakati unapopatikana ni leo ambao nina nguvu, nina uwezo wa kufanya kazi ya Bwana. Nikasema wakati unaopatikana ni wakati kuna mwanga, ni wakati kuna nuru, ni wakati nina nguvu. Na nikawainisha na lile andiko linalosema mtumikie Mungu, mtafute Mungu, mkumbuke muumba wako wakati wa ujana wako, wakati wa ujana wako, wakati wa ujana wako. Na nikaeleza ujana ni nini. Ujana ni leo ambapo ninaweza kufanya jambo kwa ajili ya ufalme. Kwa hiyo tukaongea sana juu ya Wa kumtumikia Mungu ni wakati huu ambao mimi na wewe tunaweza tukafanya kitu chochote kwa ajili ya ufalme. Leo ninataka niendelee kidogo, ni kwa jinsi gani tunaweza tukamletea Mungu mavuno. Ni kwa njia gani tunaweza tukahusika kuhakikisha ya kwamba tunamletea Mungu mavuno. Tukasoma andiko lile Warumi sura ya 10 mstari wa 13 mpaka wa 15. Warumi sura ya 10 mstari wa 13 mpaka wa 15. Ninaomba tusome taratibu, twende pamoja.
Warumi 10
Mstari wa 13 mpaka 15.
Warumi 10:13 mpaka 15. Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kuna watu wengi katika dunia hii ambao wanatamani na wenyewe waseme, Bwana Yesu, naja kwako, ninajitoa kwako, ninatubu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Kila atakayeliitia jina la Bwana, Biblia imeweka wazi, ni lazima ataokoka. Kwa sababu Biblia inasema katika Warumi 10 mstari wa 9, inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kuna mambo mawili hapo. Jambo la kwanza ni kukiri kwa kinywa chako. Ndiyo maana tunapowaongoza watu sala ya Bwana tunawaambia wakiri, lakini wamaanishe kutoka ndani. Na Biblia inasema neno la pili, ukiamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua Kristo katika wafu, utaokoka. Na katika mstari wa 13 unaambiwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Huko nje mavuno ni mengi, watu ni wengi wanasubiri mtu atakayewaambia, hebu sema Bwana, nisamehe, ninakuja kwako, unikubali, unipokee, ninakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuna watu wanasubiri waelekezwe sala ya toba. Tuendelee mstari wa 14.
14. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Ndiyo, tatizo kubwa la kuvua nafsi liko hapa. Haya mavuno mengi yaliyoko huko nje yanatafuta mtu ambaye atawaambia jinsi wanaweza kumuita huyu Bwana, wanaweza kumuita huyu Yesu ili aingie ndani yao, ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini watamuitaje yeye wasiyemwamini? Ni lazima tuwahubirie watu habari njema, na watakapokuwa wamesikia na wakaamini, tuweze kuwaongoza wamwite Bwana aingie ndani yao, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo tunafanyaje? Ni lazima tuwaendee hawa watu ambao wanahitaji kusikia, wanahitaji kufundishwa, wanahitaji kuelekezwa, ili kwa vinywa vyao wenyewe waweze kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao binafsi. Wamwaminije yeye wasiyemsikia? Watu wengi bado hawajasikia habari njema. Watu wengi bado hawajasikia habari njema. Mungu akitupa neema, kipindi kinachofuata nitakuwa na data kamili ya kwamba ni watu kiasi gani ambao bado hawajasikia Injili, hawajasikia habari njema. Wamwiteje yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Pendwa msikilizaji, ni lazima tutoke. Ni lazima twende tufikie hao watu ambao wanalia, wamefungwa, wako katika mateso, wanatafuta mtu Njema. Jana tuliangazia kidogo juu ya siku za mwisho, ya kwamba habari njema za ufalme wa Mungu zitahubiriwa ulimwenguni pote, na ndipo Yesu atakaporejea. Kinachomchelewesha Yesu ambaye yuko mlangoni anasubiri amri kutoka kwa Baba ya kwamba sasa nenda kalilete kanisa, ni kwa sababu kuna watu bado wanalia, wanateseka, kuna watu bado hawajasikia kwa usahihi habari za Yesu. Kipindi kilichopita nilikuwa nimejaribu kuonyesha jinsi ambavyo watu wanaamini dini na wanafikiri dini ndio wokovu. Anatafutwa mtu ambaye atatofautisha dini na wokovu. Wengi tuna habari nyingi za dini, lakini hatuna habari za wokovu. Nasi sote tunajua ya kwamba hakuna dini itakayompeleka mtu mbinguni. Yaani hilo, mpendwa msikilizaji, ukae ukijua ya kwamba hakuna dini itakayomfikisha mtu mbinguni. Kwa hiyo watu wanatakiwa waelekezwe kwa Yesu, sio kuwaelekeza katika dini. Ukimhubiri mtu leo anaanza kujiuliza, hivi hiki anachokihubiri ni nini? Mbona mimi nina dini yangu? Huyu mtu ni mlevi, huyu mtu ni mzinzi, huyu mtu ni mwongo, huyu mtu ni mtukanaji, huyu mtu ni mbea, huyu mtu ana shida na amefungwa, ana matatizo lukuki. Lakini kwa sababu ana habari nyingi za dini na anafikiri kuingia katika nyumba za ibada ndio kwenda mbinguni, anateseka na wakati yuko kwenye dini. Lakini tukimhubiri habari njema za ufalme wa Mungu, huyu mtu atatoka katika vifungo vya dini na atamkubali Yesu na atakuwa salama. Sisemi kwamba dini ni mbaya, maana hata mimi nina dini yangu. Dini zinatusaidia kupata angalau mwanga wa kujua ya kwamba yuko Mungu, yuko Yesu Kristo ambaye alikufa pale msalabani ili mimi nisiendelee kuteseka na magonjwa, nisiendelee kuteseka na dhambi, nisiendelee kuteseka na vifungo na laana. Dini zinatusaidia kupata mwanga wa kumfahamu Mungu na Yesu Kristo, lakini dini hazitupeleki mbinguni. Hawa watu walioko katika vifungo vya dini wanapaswa wapate mwanga wa Yesu Kristo. Ninakumbuka miaka mingi iliyopita tulienda eneo moja linaitwa Mbaramo. Mbaramo. Kule kunaitwa Mbaramo. Na tulifika kwenye dini moja, dini ya watu. Kwa hiyo walitupa masharti ya kwamba kwenye hii dini yetu msihubiri habari ya ubatizo wa maji mengi. Kwa hiyo tulipata miko, msitamke habari ya dini, nyinyi hubirini Injili. Na kwangu mimi ilikuwa furaha kubwa, kwa sababu sitamani kuhubiri habari ya mtu, sitamani kuhubiri habari ya dini ya mtu, sitamani kugusa habari ya huduma ya mtu, kwa sababu Biblia imejaa neno la uzima. Kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, Biblia imejaa na habari njema. Ina neno lililokamilika, liwezalo kumwokoa mtu, liwezalo kumfungua mtu, liwezalo kumleta mtu mkamilifu mbele za Mungu. Nikaambia Mungu awabariki, tuko tayari kabisa kumhubiri Yesu. Walitutawanya katika matawi yao yote, na tulikuwa na timu ya watu 6. Kwa hiyo tuligawana wawili wawili, tulizunguka katika mitaa yao ya makanisa yao na tulihubiri habari njema za ufalme. Mpendwa msikilizaji, tunatakiwa tuwaendee hawa watu ambao ni watu wazuri, lakini wamefungwa katika vifungo vya dini. Biblia inazungumza habari ya Kornelio. Kornelio mtu wa dini, katika Matendo 10. Inasema Kornelio alikuwa mchaji wa Mungu, alikuwa akitoa sadaka na kumwomba Mungu daima, na kumwomba Mungu daima.
Biblia inasema Mungu aliweka sadaka na maombi ya Kornelio kwenye chumba cha kumbukumbu, mahali pa makumbusho. Kwa nini? Kornelio alikuwa hajui wala hakuwahi kusikia habari za wokovu. Alijua kwamba ili niwe mtu mkamilifu niombe Mungu, nitoe sadaka, niwape watu sadaka. Full stop. Hakujua habari za wokovu. Lakini kwa sababu ya ule utoaji na maombi yake ya daima, alikuwa anawakusanya watu nyumbani mwake, anawafundisha, wanaomba na wanatoa sadaka. Hakuwa na la ziada. Alikuwa mtu mkubwa katika kikosi kile cha Kornelio. Alikuwa ni akida wa kikosi, mtu aliyeheshimika. Biblia inasema Mungu alimtuma malaika akamwambia Kornelio, sadaka zako zimefika, zimekuwa makumbusho, sala zako zimefika, tuma watu waende. Waende wakaelekezwa kwa Simon Petro, atakapokuja atakuambia yale ya kupasayo kutenda. Pendwa msikilizaji, katika Matendo hiyo 10 mstari kuanzia mstari wa 44 unaweza ukaona habari za dini na jinsi ambavyo dini pasipo wokovu haziwezi kutufikisha mbinguni. Ni vyema uwe na dini, lakini ni vizuri umpate Yesu ambaye anaweza kukupeleka mbinguni kwa Baba yake. Kwa hiyo Petro alipofika, yeye ndiye aliwaelewesha Kornelio na wale watu waliomzunguka ambao walikuwa wamejazana katika ile nyumba habari njema za wokovu, habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu. Akawaeleza jinsi ambavyo alisulubishwa, jinsi ambavyo alifufuka, akawaeleza maneno ya Mungu. Na Biblia inasema walipokuwa wakiasikiliza yale maneno, Roho Mtakatifu akawashukia wote, na wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wote wakanena kwa lugha, na Petro akaagiza maji, wakabatizwa na wakawa watu wakamilifu mbele za Mungu. Watasikiaje wasipohubiriwa? Watasikiaje? Kama Mungu hakumtuma Simon Petro, hakusema na Kornelio atume mtu akamlete Petro, ina maana mpaka leo Kornelio alikuwa katika hati hati, maana bado alikuwa hajampata Yesu akaupata wokovu. Watasikiaje wasipohubiriwa? Pasipo mhubiri. Watasikiaje pasipo mhubiri? Mpendwa msikilizaji, Mungu anatamani mimi na wewe tuingie nafasi ile ya kwenda kuwasikizisha watu habari za Yesu, habari za wokovu ambao ni wa kwetu mimi na wewe, habari za wokovu ambao ni wa kwetu mimi na wewe. Mstari wa 15.
Mstari wa 15, tena wahubirije wasipopelekwa?
Wahubirije wasipopelekwa? Wahubirije wasipopelekwa? Hapo ndipo mtihani ulipo. Hapo ndipo mtihani mzito ulipo.
Mtihani mzito.
Ninajua uko mtu ambaye Mungu amekuita na unasikia msukumo wa kwenda kuihubiri Injili, na Mungu amekuwa specific kwako, amekuwa wazi kwako kwamba Bwana, ninataka uende Mtwara. Unajiangalia uko na familia, unageuka nyuma na pembeni, hujui ufanyeje. Hujui ufanyeje. Watahubirije wasiopelekwa, wasipopelekwa? Lakini uko wewe ambaye unajua una wajibu wa kuvua nafsi. Huna nafasi ya kwenda, lakini Mungu amekupa nafasi, unaweza ukampeleka mtu mmoja, wawili, watatu. Na hapa napo kuna tatizo. Kuna watu ambao Mungu amewapa nafasi. Tulipokuwa chuo cha Biblia tulifundishwa hili kwa msingi na kwa nguvu zote, ya kwamba Mungu anapokupa pesa Hakupi pesa ili ujitanue, ili ustarehe wewe na familia yako. Anakupa pesa ili uweze kufanya kazi ya ufalme. Mungu anapotupa pesa au nafasi, anatupa pesa ili tugawane na yeye. Yaani ile hela anataka katika bajeti yako ujue kwamba hii pesa amekupa yeye, hii pesa anataka nusu iende kwenye huduma za kuvua nafsi, kwenye huduma za kuleta mavuno. Kabisa kabisa kabisa. Nimekuwa misheni sasa ni miaka mingi. Ninajua gharama za kufanya huduma za uinjilisti. Ni gharama kubwa. Wakati mwingine kama sio neema ya Mungu huwezi kufikiri kwenda. Hasa unapoenda kuhubiri mahali ambapo hakuna kanisa. Ina kosti, inakuwa na gharama kubwa. Hapa unapoenda mahali ambapo ni jangwani. Mwezi huu tuna mkutano hapo Mgumu. Mgumu, unajua Mgumu? Unapita Serengeti kidogo, mbele mji wa kwanza mkubwa unaokuta unaitwa Mgumu.
Mgumu.
Ya. Kuna mtume katika timu yetu ya uinjilisti na umisheni, tuko na mchungaji mmoja ambaye yeye ameitwa kweli ni mtume. Yeye anatamani kupandikiza makanisa, kupandikiza makanisa. Kwenye shule ya Biblia tulifundishwa sana juu ya kupandikiza makanisa, kwamba makanisa makubwa ni lazima yawe na huduma ya kupandikiza makanisa, ya kwamba inawalea watu. Wanafika mahali mtu Mungu anamuita, anasema ninataka kwenda kufungua kazi mahali fulani, kanisa linamsapoti. Kwa hiyo anapewa timu, wanaenda wote, wanatembelea pale mahali. Yule aliyeitwa kama mchungaji lazima asurvey, amsikie Mungu, aende azunguke, aone watu walioko pale, ajue wako na vifungo vya aina gani, atawasaidiaje. Lakini baadaye kanisa linatakiwa liwabariki wale watu, liwawekee mikono na liwatume kwenda kuanzisha makanisa. Sasa huyu mtumishi wa Mungu yeye ana mzigo wa kupandikiza makanisa. Lakini anaendaje? Anahitaji kuwezeshwa. Kwa hiyo hapa Mgumu tunaenda kupandikiza kanisa, kuanzisha kanisa. Haina Mkristo hata huyu mmoja. Kwa hiyo unaweza kufikiri gharama za kusafiri, gharama za kula, gharama za kulala, gharama za chakula. Lazima mnunue chakula mkapike wenyewe, lazima mhubiri Injili, lazima wale wachache watakao kuwepo hapo muwe na semina ya kuwafundisha. Ina kosti a lot. Sasa kama kuna watu ambao Mungu amewaita, amewapa pesa kwa ajili ya kazi hiyo na hawafanyi, ndipo hapo unaona ya kwamba kazi ya kuvua nafsi inakuwa ngumu.
Yes.
Unajua Mungu ni Mungu wa mipango na Mungu ni Mungu wa makusudi. Anapomuita mtu wa aina yeyote, anampa na nyenzo. Anamwambia wewe, ninataka uende Mtwara kama nilivyosema, lakini nenda kwa fulani akupe pesa. Sasa fikiri Mungu mimi ananituma Mtwara. Mimi nilienda Mtwara. Kuna wakati Mungu alitusemesha, wakati baba akiwa hai, tulienda Mtwara kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo tulizunguka ule mji, tukavunja ile roho ya umaskini iliyoko kule, tukang'oa, tukaenda mpaka kule Lindi, tukaingia mpaka yale mapango ambako watumwa walikuwa wanapitishwa huko, tukaomba. Ninajua Mtwara. Tena tulivyorudi, tulirudi na basi, tulizungukia Dar es Salaam. Ilikuwa ni safari nzuri ya kimisheni, lakini ya kimaombi. Tumeenda mahali pengi, sio Mtwara, tulienda Zanzibar, wengine walienda Mwanza, wengine walienda kila mahali. Tulienda kila mahali ambapo Mungu alituelekeza kufanya. Kwa hiyo Mtwara ni mbali. Kwa leo hii Mungu akiniita nienda nikahubiri Injili Mtwara, lazima anipe nyenzo. Nyenzo lazima anipe watu watakaoniwezesha, wanipe pesa za kutosha kwenda Mtwara. Kule Mtwara nitafute mahali pa kukaa, nitafute uwanja wa kuhubiri, nitafute watu wa kuniombea vibali, maana mimi si mgeni, lazima nipate watu wa kuniombea vibali vya mkutano.
Mgeni. Kweli.
Unaona? Kwa hiyo hawa watu ambao Mungu amewaita, Wako bize na shughuli zao, hawana nafasi ya kutoka. Hawa Mungu amewaweka ili waweze kuwawezesha wale ambao wameitwa kutoka. Sasa hawa watu wasipokaa katika nafasi yao, wao ndio wanakwamisha kazi ya kuvua nafsi. Hapa mjini ni rahisi kuhubiri. Unaweza ukatafuta spika yako moja tu, mkaenda sokoni watatu, mkaanza kuimba, mkaimba, watu wakakusanyika.
Moja tu.
Wengine wanasema hawa vichaa, hawa hawana kazi, hao ni kila mtu anadhihaki, anakemea, na kila mtu anaweza akakudharau. Lakini kwa sababu Mungu amewaambia leo nendeni hapo, kuna mtu mmoja, wawili, watatu ambao Mungu anakusudi nao. Sasa mkawasha spika yenu, mkafungua Biblia, mmoja akahubiri, akimaliza akawaombea watu, akawatubisha watu. Baada ya hapo sasa mnamzungukia kila mtu mmoja mmoja, anauza nyanya zake, lakini anamtaka Yesu, neno limemgusa. Unaendelea kumuongoza sala ya toba na kumshauri na kumwelekeza. Hapa mjini ni rahisi. Lakini inapofikia mahali pa kwenda mahali pasipofikiwa na Injili, lazima kila mtu aliyeokoka asimame katika nafasi yake. Kwa hiyo nafasi ya watu kwenda, unaweza kwenda na ukahubiri Injili. Unaendaje? Mungu atakuongoza, Mungu atakuelekeza utaenda na nani, umfate nani, umuone nani, ili ule mzigo, lile kusudi la Mungu liweze kutimia katika maisha yako. Kwa hiyo hapa panapohitaji kuvua nafsi, ni lazima sote tuliookoka ambao tuna wajibu wa kuvua nafsi, ni lazima tumsikie Mungu anatuongoza kufanyaje. Je, mimi Mungu ananiongoza kufanya nini? Ananiongoza kuhubiri, kwenda kuhubiri, au ananiongoza kutoa, kusapoti hiyo huduma, au ananiongoza kuomba? Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja dakika chache kabla sijapanda hapa, akaniambia mimi sasa hivi Mungu ameniongoza kubeba huduma hii kwa maombi. Nilisema Mungu ninakushukuru kwa sababu kweli pasipo maombi hakuna cha kiungu kinachofanyika. Upinzani ni mkubwa na shetani amekusudia kukwamisha kabisa, aendelee kunyonga watu wasisikie habari ya Injili. Kwa hiyo waombaji ndio mainjinia wa hii huduma. Waombaji ndio mainjinia wa huduma zote za kiungu. Ni watu wa muhimu sana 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 katika kuvua nafsi. Na sasa nimejifunza huduma yenye kufanikiwa lazima iwe na waombaji ambao wamejitoa 100% kuombea huduma. Mstari wa 35 tumesoma, inasemaje? Mstari wa 15. Mstari wa 15, sawa?
Tupo 15.
Haya, tuendelee.
Tayari tumeanza tena wahubiriji wasipopelekwa.
Ndiyo.
Kama ilivyoandikwa, ni mzuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Ni mizuri kama nini habari ya miguu yao wahubirio habari njema. Mungu ameweka utayari miguuni petu. Utayari ni wa kufanya chochote kinachowezekana ili habari njema ienee ulimwenguni pote. Mimi sijui Mungu anakusukuma kufanya nini, lakini ninachokutia moyo tena natamani hata kwa machozi ni wewe ambaye unanisikiliza na Mungu anakusemesha kufanya chochote ili habari njema ihubiriwe ulimwenguni pote, na bado umekaa chini. Wewe ambaye Mungu anakuombea, ombea, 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 ombea. Unafikiri Mungu hasemi? Mungu anasema. Ombea wale watu sasa hivi wanahitaji kwenda kwenye huduma, waombee, waombee, tuma maombi huko, tuma, bomoa, haribu kila cha adui, kila kizuizi cha adui kinachozuia, kinachosimama kuzuia ili injili isihubiriwe. Mungu anasema. Na kuna mtu ambaye Mungu anakuambia toa, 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 toa pesa ili injili iende mbele, na umekaa kimya, na wewe umekuwa sababu ya watu wa Mungu kuhubiri injili kwa mateso. Lakini Mungu hawezi kutuma watu bila kutoa nyenzo.
Nyenzo ya kuwapeleka watu kwenda kuhubiri ni wewe na mimi, ni wewe na mimi. Mpendwa msikilizaji, wakati tulio nao wa kufanya kazi ya Mungu ni sasa. Kama Mungu amewekeza kwako ili upeleke watenda kazi, ina maana usipofanya, Mungu atahamisha hizo pesa, atampa mtu mwingine ambaye atakuwa tayari kumtii Mungu na kutoa kwa ajili ya huduma. Lakini wewe umeitwa uende, lazima uendelee kuomba Mungu ili akuongoze ni wapi uende. Uendelee kuomba Mungu ili akupe watu ambao watakusapoti kule ambako amekuagiza uende. Usikurupuke, usikurupuke. Mungu ametuita, ametuokoa, amegawa huduma na vipawa na karama, lakini ni ili injili ihubiriwe katika ufalme wote, katika dunia yote. Kila mtu kama alivyoitwa na Mungu, ni lazima umsikie Mungu anataka kufanya nini, na yeye Mungu atakubariki utakapokuwa umesimama katika nafasi yako na kufanya kazi ya huduma, kazi huduma ya wito. Mungu akubariki sana.